Karibu tena mtazamaji, na moja kwa moja tuelekee kaunti namba 33 ambapo wanachama wa ODM huko Narok wamechagua viongozi wao kwa njia ya amani. Kwenye matokeo, viongozi waliochaguliwa kupitia maafikiano ya uteuzi, ambapo alikuwa mwenyekiti Torome na Lengoyo atasalia katika wadhifa wa mwenyekiti, naibu wake atakuwa Lokeine Dickson, katibu ni Jacqueline Kaaria, naibu wa katibu ni Felix Saitabai, huku mweka hazina akiwa Joseph Yamboi.
Na nimeshukuru sana kwa sababu watu wengi wanaonaga ODM kama ni ya vita. Tumekuwa na mkutano na uchaguzi mzuri. Mimi yangu kwanza ni kushukuru ODM official na delegate for a very very organized election, na tutaelewana tukaenda mlolongo, na ninasema tuendelee hivyo.
ODM kazi yetu tutafanya oversight kama kawaida, hata kama kuna broad government. Ukikosa kufanya vizuri, kufanyia Wakenya vizuri, tunaingilia ndani sawasawa, kwa sababu sisi tunakaa na wananchi, tunaangalia sauti ya mwananchi na tunaangalia sauti ya mnyonge.
I'm John Punywa. I'm representing people with disability and I come from Narok East, and I'm sure this is a party we need to emulate the policies and the policies that indeed save this Kenya. So I'm very happy, and the election was so transparent.
Kuna by election iko hapa hii town yetu ya Narok Town, na mwakilishi wa ward ni mama mmoja tunamjua na ni mama mwenzangu na ni wa ODM, na tunahakikishia ya kuwa Raila Amolo Odinga aweze kufurahia hiyo kiti kwa saa tunailete nyumbani. Ilikuwa ya marehemu na bibi yake ndiye atasimamia na tunarudisha hiyo kiti.
Tuelekee kaunti namba 29 ambapo